Wanyama ambayo wanamilikiwa sasa na serikali, hawa nyani, ngedere, hao nao kero kubwa. Kwa hiyo kupitia nafasi hii, Wizara ya Wanyamapori, ninasema hapa, ninawaomba na wao, kijiji hiki kimetengwa kwa ajili ya makazi ya watu isiyofungamana na wanyamapori. Kwa hiyo idara hiyo naiomba kupitia idara ya maliasili wilaya Kibiti, kuanzia kesho waanze kupanga bajeti ya kuja kuwafukuza nyani, kima, ngedere, waende kwenye suluhu iliyokotengwa kwa ajili ya wanyama. Muyuyu oye! Wanyama hao wanatucheleweshea maendeleo. Leo umati huu, waheshimiwa wanahabari, ulitakiwa uwe mwingi sana, lakini wameshindwa kufika kwa ajili ya wanyama waharibifu hao. Ukiweka shimo la mahindi, wao wanapita shimo hadi shimo kufukua. Tumesimama mpaka uzazi. Mama Samia, sikia hili kwa ajili ya njaa. Si kwamba ardhi hatuna. Naamini kwamba ardhi ya kijiji cha Muyuyu ni kubwa kwenye kitengo cha kilimo, ambayo haifanani na kijiji chochote ndani ya Tanzania, ambayo ina eneo pana gongoni na juu, kwa maana sehemu ya kulima mpunga na mazao mengine, ufuta na mikorosho. Ndani ya Tanzania nimetembea ndani ya mikoa 19, nimeona kwamba kijiji chetu kumbe kina upana mkubwa, na hata hatua ile ya eneo la uwekezaji ya kilimo cha mpunga, hakuna eneo ambalo lililo kubwa ndani ya Tanzania kama sio kijiji cha Muyuyu. Lakini tunazofishwa na wanyama waharibifu. Namwomba waziri wa mifugo, namwomba waziri wa wanyama pori, kama ndio idara moja hiyo, kama wizara moja, tunaomba watu wa Muyuyu, tumeshachelewa, tunataka maendeleo. Maendeleo yetu sisi hapa hatuna viwanda, lakini mwekezaji kwa kuwa yupo, tutaanza kunyanyua mapato yetu, lakini kikubwa tunalima.
Nawaomba mtekeleze majukumu haya. Kama hao waliopita walikosea, basi nyinyi mupatie. Na kibaya zaidi, ndani mwa serikali kuwa na majungu. Mkiwepo na majungu, serikali hii haiendi. Mkiwa na majungu, serikali hii haiendi. Wenda msifike miaka 5 tukawavunja wote, tokeni nje. Sasa fanyeni kazi. Tunategemea kwa wote, hakuna mzee huko, hakuna mzee hata kidogo, kutoka mwenyekiti mpaka wajumbe wake. Wote vijana watupu wa kisasa, wasomi.
Kwamba ulikuwa unafanya kazi vizuri, unawasemea na ndio maana wamekuamini. Kwa hiyo sasa unakwenda kuifanya kazi ambayo wao wamekutuma. Hongera sana kwelikweli, tena sana pongezi kwako. Uongozi uliopewa na wananchi wa Muyuyu ni dhamana kubwa sana, na wao wanategemea ni maendeleo kwa ushirikiano wenu na wao.